God have mercy upon us.
Ndugu zangu, unajua usiku umepita lakini yani nikijipima hivi hali hata haijabadilika. Rahima shoga yangu, mimi mwenzio moyo wangu bado uko kwenye maamuzi. Yaani sijabadilisha wazo hata kidogo.
Yaani da? Najua nipo kwenye mtihani lakini sijui nianzie wapi kuujibu.
Lakini Kimaro, mtihani huu hauhitaji yani kalamu wala karatasi. Unahitaji msimamo tu.
Haya jamani, habarini zenu, habari za sikukuu ya Valentine zilizojaa mawazo. Mimi nilishasema mara kibao, yani mara 1000, sikukuu huwaleta watu karibu tena na masimango humo humo yanachanganyikana. Yani hii familia bwana.
Aya baba, kama kawaida yako kuingia kwenye nyumba za watu bila kugonga hodi.
Eh?
Yani unafungua tu mlango kuchi unaingia kachooni vile. Na leo yani unaongea kama mwalimu wa falsafa.
Uwe naye bwana Chikunde nawe shemeji, hebu nizoee basi. Acha basi kuwa na visirani, kwani bahati mbaya tukupitiwa kufungua mlango ghafla hivyo. Na kwenye upande wa falsafa sasa umepatia vizuri kweli. Nimehitimu kwa kuangalia makosa ya wengine, na hapa thesis inaitwa mwanaume aliyekataa kuchagua.
Hivyo Komba, lakini una nini ndugu yangu? Mbona ni kama vile una kisirani na kwenye maisha yangu. Hivi unajua kwamba unaniongezea pressure lakini.
Sasa baba, pressure ndo nzuri sasa, ndo yenyewe hiyo, mimi mwenyewe ndo nataka nikuongezee. Yaani pressure ndio hutoa ukweli kama soda ya sikukuu. Safari hii kazi unayo kweli Kimaro.
A few moments later.
Jamani, yani nimesubiri, nimesubiri. Ila nimevumilia sana jamani. Yani sitaki kuamini sikukuu ya Valentine inafika bila hata majibu. Ila Waswahili wanasema kimya kingi huleta mshindo mkubwa. Kama kimya chake ni jibu, basi nitalitafsiri. Ila twende mbele turudi nyuma jamani. Mimi sikukuu hii sitaki tena kuwa kivuli kwa kweli. Lazima niwe kitu halisi.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani Komba huwezi kuamini, yaani moyoni mwangu nina hofu sana, yaani nina hofu sana Komba. Mzee Hamisi, wala hata usijali ndugu yangu. Hofu ni nzuri. Hofu kwanza inaonyesha kwanza uko hai. Ndio maana unasikia hofu, lakini hofu yani inaonyesha pia bado tunajali.
Yaani Komba, kinachoniogopesha mimi sana ni Kimaro akichelewa kuchagua. Yaani Kimaro akichelewa kuchagua, wengine watachagua kwa niaba yake. Hiyo ndio hofu yangu.
Sasa Mzee Hamisi, hapo hofu yako iko wapi? Mami hofu naona hamna hapo. Maana mimi kila siku ndio maana nilikuwa namwambia, yani nishamwambia mara nyingi, maisha hayapendi kusubiri.
Eh?
Maisha yanachukua hatua hapo hapo. Ukisubiri tu unamkuta mwana si wako. Mbona Waswahili ashasema?
Yaani da, yaani huyu Kimaro huyu.
Ndio hivyo Mzee Hamisi, mtu anachagua kila anachotaka yeye. Ngoja tuone jinsi atakavyochagua tujue.
My Lord, I wonder.
Kimaro, kuanzia leo hakutakuwa na kukimbizana wala kufuatana nyuma. Lakini hata kama sitakukimbiza tena, lakini sitakaa gizani na kuahidi hilo kabisa, yani ujue.
Mke wangu Chikunde, na kuelewa ndio. Ila
God have mercy upon us.
Sawa Kimaro, okay fine. Nimeona okay, sawa, acha leo ipite. Lakini kesho nataka majibu serious kabisa.
Mke wangu umesema kesho?
Ndio. Kwani wewe usikii vizuri au? Sikukuu ya Valentine haingoji watu walioogopa kusema ukweli hata kidogo.
Ehe, ayo, yani nishaingia tayari ndani. Ah, nimekumbuka sijapiga hodi eh.
Kama kawaida yako, sasa tushakuzoea eti. Ukifungua tu mlango tunajua kabisa ni nani anaingia huyo. Hata hatushtuki.
Nitajitahidi shemeji Chikunde. Ah, nitajitahidi wakati mwingine tena. Jamani, ila mimi
Yaani huyu mwenda wazimu. Aya we Komba, nini sasa kilichokuleta na wewe usiku usiku huu? Maana majumbani mwa watu tu ghafla.
Ah, si unajua tena, nilikuja tu kama kuuliza tu.
Eh?
Eti kesho si ndo Valentine, eti kesho si ndo siku yenyewe ambayo wanaume wengi hutamani kalenda irejee nyuma. Eti
Kumekucha, kumekucha.
ila kwa heshima tu.
My Lord, I wonder.
Mke wangu Chikunde, achana na Komba. Yaani kuna mambo bado hujui.
Haya ni mambo gani hayo Kimaro?
Haya mheshimiwa, jielezee, umeulizwa swali, mambo gani?
Do, yani sijui nimejitega.
Eh?
God have mercy upon us.
Ila Kimaro
Mama.